Mheshimiwa Mbowe anatumia secretariat ya chama kwenye private office, ana kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Muwa mnasikia Nyerere Foundation, mnasikia Mkapa Foundation, mnasikia Kikwete Foundation, mmemsikia Samia Foundation. Foundation huwa zinaanzishwa ukishatoka madarakani,
Kwa sababu hutakiwi kuwa na maslahi nazo. Yeye ameanzisha kitu kinaitwa
Mbowe Foundation. Michango yote badala ya kwenda kwenye chama inakuwa channel kwenye Mbowe Foundation. Kwenye akaunti ya chama pesa haziendi. Mnapokuwa kwenye vikao, kwa sababu wanachama hawachangii kwenye Mbowe Foundation, wanapeleka kwake, utasikia mimi sasa nitakikopesha chama. Tukianza operation, akaunti za chama zina hela, Mbowe Foundation imechukua zote. Ndio mnamuona yeye anaruka na helikopta, anatembea na fleet ya magari 10, anabeba mpaka na podium kwenye gari. Mwenzake Tundu Lissu na ulemavu wake anatembea kwenye kagari kamoja kakukodi.
Na haya mimi namuogopa Mungu, hakuna nalotunga. Najaribu kusema ukweli.
Kwa nini nimeondoka? Kama tunasema tunaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe safi ili tuwe na
Uwezo kidole chama cha nini? Cha Mapinduzi. Na hili naunganisha na ufisadi. Hili la pili.
Kwa hiyo Mbowe Foundation inakusanya hela haziendi, na secretariat ya chama nzima inafanya kwenye private office ya Mbowe, kinyume cha ethics, lakini sio utaratibu. Haya waje wajibu, ajitokeze Mnyika, ajitokeze Benson, hao wadogo wadogo hawajui, hawawezi kunijibu. Nilipokuwa juzi Dar es Salaam nilisema hivi, kutoka kwenye mto akiwepo sungura na mamba, anayezijua habari za mto ni sungura au mamba? Mtamsikiliza sungura au mamba? Leo Mbowe anatetewa na visungura, yale makubwa makubwa yaliyobaki kule juu hawamtetei. Kwa hiyo naye asema haya, kama anasema uongo, mwenye hadhi ya kuyajibu haya ni Mbowe mwenyewe au Tundu Lissu, Lema au Heche au Wenje, kwa sababu mimi sisingizii, they know what I'm talking about. Na tunataka tujenge taifa la watu ambao sio la ujanja ujanja kwenye ufisadi. Chadema, mmeziona hizi kadi, kuna kitu tunaitwa Chadema Digital. Tulipita huku kuwaomba wananchi wanunue kadi wajiunge na chama. Chadema Digital sio mali ya Chadema, inamilikiwa na kampuni moja iko Kenya, na bwana mkubwa yeye ni shareholder wa hiyo kampuni. Tunapata wapi guts za kuikosoa CCM? Michango inayokatwa, kuna wakati mwingine mawakala wanaochukua hapa hazirudi hela kwa sababu utaratibu ni wa hovyo. Hapo nyuma tulilalamika, tulikuwa tunalipia kutunza zile data kwa mwaka milioni 48, baadaye tukalalamika saizi zinalipiwa milioni 24, hatujui zinaenda wapi. Ni Mnyika kama Chadema Digital ya Chadema. Ukihoji haya mambo kwenye vikao vya chama unaambiwa wewe una masikio ya utafiti. Na kweli mimi nina masikio ya utafiti. Ufisadi.
Nazungumzia la kwanza, nimesema demokrasia limeenda kwa haraka haraka, nina nyama nyingi, next time tutaongea. Hili swala la ufisadi, mwaka 2015 kamati kuu tuliamua
michango iwekwe kwa ajili ya kampeni ya mwaka 2020. Mlisikia wakati fulani bwana mkubwa na mtaka Nkurunziza, mimi mtanisamehe, aliambiwa na Mheshimiwa Magufuli mashamba ya mpunga
kulikuwa na zaidi ya bilioni 2. Bilioni 2 zilichukuliwa bila utaratibu, wakasingizia yale mashamba ya Chadema. Chadema hatujawahi kulima mashamba, yalinunuliwa matrekta. Mashamba yale walienda hata kwenye eneo ambalo ni la hifadhi, wakati ule Kigwangalla yupo, zikapotea zote.
Hizo pesa hazikuonekana tena kwenye kamati kuu. Ulizeni maswali haya, pesa zaidi ya bilioni 2 ambazo wenye viti wabunge wa viti maalum walizitoa zilikwenda wapi? Wakatoa majibu haya.
Hilo swala la ufisadi. Sasa tunapata wapi uhalali wa kusema ufisadi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Hiyo ni sababu ya pili. Ndani ya chama kuna ufisadi. Hizi hela za kadi hazishuki. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda, kanda inaongoza
kusajili wanasema wengi na kuingiza pesa nyingi, lakini sisi hatukuwa wanufaika, pesa wananufaika nazo kule juu. Hawa majoku na mazoku nimesema wana njaa kali. Mkurugenzi yeye anaruka na helikopta huko juu, anasema koma kamanda, koma kamanda,
koma kamanda, koma kamanda. Anaruka yeye, anaruka na helikopta, alafu sisi tunakuwa vidampa. Nikagundua baadaye kwamba
hii ni SACCOS, ni mradi, tuko kuimarisha mradi. Ametuandamanisha nchi nzima, si mliona maandamano? Tumeandamana nchi nzima. Namwambia siku moja kwenye kikao, bwana mkubwa, tunaandamana. What message are you delivering to the audience? Ujumbe gani unawapa hao wa Tanzania against Chama cha Mapinduzi na kile ambacho Mama Samia anafanya? Akifika kwenye mkutano mmeandamana kilomita 24, mkifika mko hoi, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi.
Toka nimeingia Chadema na kunja ngumi mpaka kibiongo sasa kinataka kunja. Kunja ngumi. Utasikia zungusha zungusha. Watu wanaondoka kwenye mikutano, hakuna message, hakuna maana yoyote tuwaitishe kwenye mkutano huu, alafu hakuna ujumbe nao wapa. Hatoe ujumbe wa matumaini.
Haelezi ya umaskini, haelezi matatizo ya afya, haelezi matatizo ya barabara, hana majibu. Tunakosoa, tunapinga kila kitu bila majawabu. Ndugu zangu, nikawaza, nikatafakari, pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga. We have the country to build. Na nchi yetu ni nzuri Tanzania, tunahitaji tuijenge nchi. Nchi ni ya muhimu zaidi kuliko chama cha siasa. Lakini lingine ambalo likanifanya niondoke,
nikatafakari, nikaangalia timu ya Chadema pale, nikaangalia lineup ya Mbowe. Unaposema anapita na helikopta, nasema saa hizi na kweli watu wa Chadema wengine wanaamini kabisa kwamba eti Chadema itachukua nchi. Yaani kabisa unaamini.
Na nilisema nikiwa bungeni kwamba mwenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile. Hebu tujiulize, Iringa wana jimbo gani watachukua? Sema kwa sauti, Iringa watachukua jimbo gani? Njombe, Morogoro, Dodoma, Singida, Pwani. Mbowe anasema kunja ngumi, tuna haki ya mama, tutachukua nchi. Mnachukua nchi ipi? Lakini kama hiyo haitoshi, nikaangalia lineup, nikaangalia kamati kuu ya Chadema pale. Ukiangalia kamati ya kuu Lissu ni kamanda kule, yuko vizuri. Unamuona Mnyika, unashuka pale unamuona Heche, unamuona Wenje, unamuona Msigwa. Biashara imeisha.
Sasa nikawaza,
ukienda Kenya, na nimesema juzi Kawe, ukienda Kenya, Raila anaposema tuandamane, amejipanga kama kwenye mkutano hapo, wako Uhuru Park pale, unamwona Raila yuko hapa, Martha Karua, James Orengo, Sakaja, mzee wa Wiper, Kalonzo Musyoka wamesimama pale, wakienda kwa Wakenya kwamba tunataka kuchukua nchi, Wakenya wanamuelewa.
Ukienda kwa Malema kule South,
unamwona yuko na Ngozi hapa, yuko na Shivambu hapa, yuko amepanga laini yake imenyoka namna hii. Sasa ukigeuka hivi kwa Chadema, unawaza kuna waziri mkuu hapa? Hebu tuulizane wa Tanzania, nyie rafiki zangu najua wa Chadema mko hapa. Hebu tuulizane, mko hapa nyie, mkiangalia ile safu pale pale, mnamuona pana waziri mkuu pale? Makamanda semeni bwana, msinichulie.
Waziri mkuu pale, kuna naibu waziri mkuu pale, kuna waziri wa kilimo pale, kuna waziri pale, kuna waziri wa maliasili pale, kuna waziri wa miundombinu pale.
Jamaa anasema komaa kamanda, komaa kamanda. Sasa mimi, unajua kiongozi mzuri ni watu wake, alafu anawaambia hatari iliyoko mbele. Sasa mimi nimekuwa kiongozi wenu, nakuja niwatonye. Nilikuwa ndani ya maji, naelewa kinachoendelea. Mnapigwa hela, mnadanganywa, alafu mnaandamanishwa, mnapewa matumaini hewa. Wanafunzi wa vyuo vikuu mnadanganywa, Chadema haina mbadala kwa sababu hatuna sera za kuwakwamua kwenye matatizo yenu. Nikatafakari, nikamwangalia, nikamuona Mama Samia na unyenyekevu wake na upendo wake alivyochukua madaraka miaka mitatu iliyopita. Na kitu kimoja sisi mmekuwa mnakosea sana. Chadema ndio tunasema serikali ni hiyo iliyotoka kupata uhuru. Mama Samia hatupaswi kumwangalia miaka ya nyuma. Mama Samia tunapima kazi zake kuanzia miaka mitatu aliyoingia madarakani.